Leta sagala bigwa, bigwa, bigwa.
Ni yupi kati ya hawa?
Ni huyu hapa.
Mchukue huyu.
Jamani Gosi, pole. Mbona unapenda kujitesa hivyo? Na nilishakwambia ukiwa na shida yoyote uje nyumbani pale kuniambia, mimi nitakusaidia. Basi twende.
Hapa ndipo patapokuwa ni mahali pako, na maanisha ni kwa mumeo.
Karibu sana.
Asante sana mganga wangu. Mganga wangu, hii ni zawadi yako.
Asante sana, nashukuru.
Na tukiachana na hii zawadi, nimekuja hapa nina jambo langu.
Najua una shida ya madaraka na madaraka yenyewe ya kupewa.
Ehe, tena ni Bwana Chendu. Bwana Chendu huyu ananifuatilia sana. Tena sasa hivi anadiriki mpaka kwenye familia yangu kuifanyia ubaya.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka nikusaidiaje?
Sawa sawa mganga wangu. Nilichokuwa nachihitaji mimi nilikuwa nahitaji kinga.
We binti, unajifanya una huruma sana eh?
Shikamoo mama.
Sina shida na salamu yako. Hayo maji ilipaswa abebe ye mwenyewe na aje kuyaoga. Imekuwaje uyabebe wewe?
Samahani mama, mimi nilimsaidia tu kwa kumuonea huruma.
Sawa, nitakupa hiyo kinga, lakini na masharti sana. Hakikisha kila nitakachokuambia ukifuatishe, kwa sababu huyo sio mtu mzuri.
Ah, mganga wangu, unanijua mimi. Chochote unachonielekeza nafuata vile vile bila kukosea masharti. Na ndio maana nikakuletea zawadi. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Shika hii. Hiyo ndo kinga yenyewe. Ukitoka hapa, ukiwa unakaribia kufika nyumbani kwako, hakikisha unaivaa mkono wa kushoto na usije ukaivua.
Toka! Toka mbele yangu!
Duniani tunapita, duniani tunapita.
Na wewe chukua hii ndoo kachote maji.
Nimekuelewa. Ina maana nikitumia hii Bwana Chendu atakuwa hanipati tena?
Kuna kitu chochote kitakachotokea,
Sawa.
ila hakikisha masharti unayofuata.
Sawa.
Unaweza ukaenda. Oh, Maimuna kaniambia, Sultani kaniambia,
Walimwengu wabaya. Ngoja kwanza mkubwa wangu. Mimi hapo nilikwambia labda tuhamishie hata Mwalusembe kule mjini Kilinge. Ona sasa kila anayekuja anakuja tu na vyakula. Sasa huo mwili kweli anakosa kakuku. We kweli ndizi kweli. Nami nakuwa nachoka.
Maimuna kaniambia,
Walimwengu wabaya.
Sultani kaniambia.
Walimwengu wabaya.
Sisi tunachohitaji mwili wako kuwa msafi, lakini katika mavazi utavaa hayo hayo. Subiri pensi lako likauke, uchukue shati lako ulivae.
Nogintale namalangwano yo nogintale. Nogintale namalangwano yo nogintale. Obize wacha wafufuliwa bano balechokolwa.
Wewe unatembea demu wangu unafikiri kwamba sitakupata, si ndio? Leo nakuua. Wewe ni nani wewe? Unanichukuliaje mwanangu?
Nyamalo mdogo wangu. Haya, umetumbukia kwenye kisima na mvua leo haijanyesha. Kuloa hivyo kulikoni?
Hii yote kwa sababu ya Gosi dada.
Gosi tena. Makubwa. Nachojua mimi Gosi pang'ang'a, mtambo. Mama kakukumuta. Kakufanyaje huyo Gosi?
Nilikutana naye njiani, amebeba ndoo ya maji akiwa anatoka kisimani. Nikamuonea huruma kwa ile hali yake aliyokuwa nayo. Nikaamua kumsaidia ile ndoo, lakini wakati tunafika kwao akatokea Msunye na akaanza kunigombeza kwa nini nimemsaidia Gosi ndoo. Na ndipo aliponimwagia maji na akanipiga kofi.
Tena Msunye kanipigia mdogo wangu mimi. Haya, mama ndo maana umevimba. Msunye jamani ananitafuta loni. Kakupiga makofi mangapi mamangu?
Kofi moja.
Moja. Nitamtandika makofi haya mawili. Haya, nataka kujua na hizo idadi ya ndoa aliyokulowesha mpaka ukafikia. Ndoo ngapi mamangu?
Ndoo moja.
Nitamwagia ndoo hizi tatu. Ya nne itakuwa kwako wewe. Haya, nataka kujua mama. Na sabuni pia katumia ngapi?
Hapana, hajatumia sabuni.
Chukuchuku.
Unakwenda wapi? Rudi pale tumalize kazi yetu.
Lekagana yombe na malangwano yo watochanganya. Lekagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya.
Sasa nisikize mdogo wangu. Hii ngoma hii kaingilia mang'ati. Si unanielewa? Si unanielewa? Naluka na sime sina. Nisikilize. Msunye kaingia cha kike. Tena kayavulunda. Kaingia kwenye mziki ambao hawezi kuucheza. Nitamchezesha msondo na sindima ngoma ya Kimakonde kiunoni kibobo yana. Nenda nyumbani mdogo wangu katulie, kunywa maji moyo poe. Si unanielewa? Alafu niachie mimi dada yako ngoma niicheze. Nitamfunda yule. Nyakanga ndo naenda kuivalia kati. Eh? Wasimbimbi hatuna mambo mengi. Nenda mdogo wangu, niachie mimi habari utaipata.
Inuka hapo, nenda ndani.
Umesahau maandiko, unafanya unachojisikia. Toka huko ulipo ukumbuke hii dunia.
Ndugu yangu, huu msiba mwenzako siuelewi.
Unizidi mimi. Mimi mwenyewe najua kabisa msiba sio wa kawaida mwenzangu. Lakini kama wanakijiji tumekuja tu hapa tuonyeshe ushirikiano, tumalize swala la msiba liishe, tukaendelee na shughuli zetu dada.
Ni kweli mtoto mwenyewe bado mdogo, maskini ya Mungu.
Acha tu.
Kanisikitisha. Ngoja tuyaache hapa hapa, maana kama mimi mwenye jambo langu ndugu yangu nisije likakatiziwa rohoni hapa hapa.
Tena kaa nalo tumalize msiba mama, tumalize kwa usalama kabisa. Tumalize hizi kazi. Wewe ndio mzee mwenyewe unamuona. Akipita tu sehemu mwenyewe wako wote unasisimka.
Kumbe umeshalijua eh? Hapana.
Vipi za hapa?
Ah, salama kwa kweli.
Ah, shem, sisi tupo ni moja kwenye msiba hapa. Lakini siko poa kabisa.
Yaani mimi niko poa. Labuda nikiulize kitu shemeji. Mchumba wangu nzima huko.
Yaani hilo ondoa shaka kabisa, yuko mzima afya.
Basi nafurahi kusikia hivyo.
Haya, mimi pia.
Maana naona siku haziendi, yaani kama zimeganda tu.
Mbona siku zinakimbia maana ziko hivi? Au na kimuemue?
Yaani ndo hivyo shemeji, yaani sijielewi.
Basi usijali shemeji yangu. Mchumba wako yuko salama salimini. Acha mimi nikakae na wenzangu pia tuendeleze msiba.
Sawa, samahani shemeji. Yaani ukienda kule mwambie nansalimia kali kweli.
Limefika.
Sawa shemeji.
Aya shemeji.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogintale na malangwano yo nogintale. Nogintale na malangwano yo nogintale. Obize wacha wafufuliwa bano bale chokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegalo chwadondo chandolo balyo. Ileta sagala mbigwa